Huyu ni nani? Madam Rose ako na mimba ya Mike Smarter. Songa hivi.
Lakini make sure nikupatie kila kitu mtoto wangu, sitapoteza mtoto wangu.
Na mambo ya
Alikuwa anakulana.
Ulikuwa nakulana.
documenting imeingilia.
Si mimi niko sini.
Unaishi wapi sasa?
Kuja nionyeshe tu mahali unakaa. Mimi nilikuwa nataka kukusurprise. He? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
Usinipatie. Usinipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
I don't want peace. I want problems always.
Documents bana, panda twende bana, twende documents.
Panda juu.
Wakileta fujo, leta hiyo paki nikupepe upepe chuchu. Kwani ni nini anatutishia huyu? Hmm?
Ndio nikawachukulia hizo documents zetu.
Nikilisi kudanganya udhani uko na mbio sana.
Sitatoroka.
Hawa watu wako na pesa, walinyang'anywa simu tena wako na simu nyingine. Ama ni wezi, ama watu.
Si nime bro.
Hebu tupite huku.
Eh, huku?
Tupite huku mama.
Au sio? Ile njia ya kwenda hivi hapa hapa, ni hapa.
Tupite huku niende. Tupite hivi. Ndio niende niwachukulie hizo vitu. Tujue itakuwa namna gani.
Sasa unataka ukimbie, si ndio?
Ah, siwezi kimbia.
Unaniweza mbio?
Hapana.
Nikiamua hivi. Nikiamua uniwezi.
Sitakimbia. Lakini madam anashinda kunilima lima. Sasa akinilima mimi itabidi nikimbie sababu mwambie atulie.
Anakuonga kweli kweli.
Hapa mnisaidie utafanyaje? Wewe nisaidie kama bro itafanyaje hapa mambo.
Mimi nitakusaidia.
Kwa kusaidiaje bro? Si nataka documents ziishe hivyo.
Mimi nitakusaidia. Leta document.
Hapa mambo imekuwa ngumu bwana.
Si ulinunua shamba ukanunua gari?
So unajua na ule msichana pia nilikuwa na nini nilikuwa na mkula. Sasa kama unakula mtu sasa si anataka kitu yake ile tamwachia, sasa nitamwachia nini?
Na bro, si uko na kibanda, si muachie hata kibanda basi.
Kwani msichana akikupea, ukikula msichana, eh?
Ule ni high class, hawezi kubali kibanda.
Lazima umpe pesa, kwani mapenzi ni pesa. Lazima umpe kitu.
Sile ni gari kubwa inataka raha.
Ama anauza.
Si anataka raha ule, sio mtu wa hivi hivi bana.
Anauza.
Anauzaga.
Si anauza.
Huyo ni kwa hivyo ni malaya.
Malaya wewe si ndio?
Ni poko.
Hmm?
Unaona sasa.
Si malaya hivyo.
Poko huyu.
Ni standard ya juu, high standard.
High class.
High class hiyo. Kwani
Ama ni kule.
yani hapa chini, hapa chini.
Nataka kutupoteza.
Sasa ambia mama asinipige ndio nimuonyeshe kila,
Bro.
Unajua umempeleka mbio mpaka amechoka kutembea.
lakini
Madam Rose. Njoo.
hata nataka nitoroke, nataka nimwache nitoroke bana.
Utoroka enda wapi bro? Hawezi toroka.
Na huyo atakufinya tu akiwashika nyinyi wawili, wewe na Tony.
Hawezi enda mahali. Nani?
Huyu wawili.
Na kwani Tony umeonyesha kwangu bana. Sasa Tony mbona unaniharibia mitaa?
At least umejua kazi iko wapi.
Wamenianda sasa uliniacha peke yangu.
Kijana anajitoa kwa ngori, ni wewe sasa umebaki ucheze kama wewe. Tumalize kesi mambo ishe. Tutaona shughuli zetu.
Alisema shamba ni, si ndio? Ngoja kwanza.
Shamba si ni hapa.
Simama kwanza. Tumefika kwa shamba yako. Sasa DCI tutamleta hapa. Tuone ni kweli kama hii shamba, tuangalie hizo documents akituonesha. Tuone vizuri.
Anikuuliza Madam Rose, vile kuna picha yote alipiga akasema ashajenga nyumba.
Kuna aliniambia tu.
Shirika nakutumia picha kwa WhatsApp.
Sasa alikutumia kitu kama hii?
Wapi?
Ashakutumia kitu kama hii shule?
Wapi? He? Alikuwa anatuma tu anasema nyumba imeisha, tuma ya mlango. Naona ni milango tu imepaki na dirisha ndio hiyo weka. Halafu kumbe ni pesa yangu alikuwa na waste hapa. He? Kumbe alikuwa ananitumia picha ya nyumba ya wenyewe.
Sasa wewe fanya juu chini unisamee. Nikupatie kila kitu yako na unisamee.
Basi mimi sina shida.
Si ndio?
Wewe leta hizo vitu zangu zote.
Ni sawa. Sasa tuongee na huyu mrembo wangu. Unajua pia ni twende nimuongeleshe.
Mrembo wako?
Uboya na madharau huyu.
Sasa sio ndio kila kitu bana.
Muite mrembo sina haja, hata nimewaachanisha waende huko wanipee vitu zangu mimi.
Eh? Eh?
Wacha wanipee vitu zangu, hata sina shughuli na wao.
Hata akimuita mrembo una.
Hata sasa nimechoka. Cha muite tu. Utafanya nini?
Unasema una haja na mapenzi.
Mapenzi ni nini sasa unaniambia?
Haja yako ni nini? Wewe siwewe nipigia simu. Namba yangu delete saa hii.
Gai. Sasa unaona niko na haja na kukupigia simu wewe.
Nadhani mimi sianze kushinda ukinipigia simu.
Sasa nikupigie
Eh?
Namba yangu ya delete.
nikuuliza nini?
Asianze kunimisi usiku na nipiga simu zako hapa.
Warai ukisikia simu yangu hivi, hiyo siku Mungu atashuka, acha nikwambie.
Nataka tuandikishane.
Si kwanza simu yako na delete kabisa mpaka kwa akili.
Hakisha.
Na uko sure usiku utanipigia simu?
Wacha tuone. Hata ukiniroga iwezi kashika. Acha nikwambie. Siwezi rogeka wewe. Hata ukiniroga. Saa hii mali nimefika yenye umenionyesha wewe.
Umechoka.
Nimechoka.
Kwani hebu tuitie una nini? Wako wapi?
Ita huyo
Kwani hatuwezi enda moja kwa moja kwa nyumba? Mbona
Kwa nyumba yako pia unaogopa?
Sasa
anasema ni kwa mrembo.
tunatumia namba yangu?
Utajua aje kama wanashare? Mtu anaogopa ogopa huko ni kwake kweli.
unajua ni mtu anakaa maisha nini?
Maisha?
Maisha mzuri huwezi enda kumkimbilia hivi, ni mtu ako na pesa zake. Huwezi mtu ako na mali yake huwezi enda kumkimbilia hivi kama mtoto mdogo.
Pesa zake. Mali ama hapo ndio ulikuwa umemwaga
Ndio hii.
Sio mtu ako na mali.
pesa zangu zote.
Unaongeanga ujinga wewe.
Ananipenda si eti nini.
Pesa zangu huko ndio ulimwaga sote pap.
Hello?
Kaja na bado mtu mwenyewe una
Watu subscribe kabisa, subscribe.
Eh, tuko hapa chini.
Hmm?
Tuko hapa chini kwako hapa napelekwa ukuje na zile mafomu. Sasa wananisumbua bado.
Oh, form ziko tu hapo. Wacha niko huku chini kwa Maureen nakuja.
Oh, ni sawa.
Tena ameenda kwa Maureen.
Eh, anasema ako kwa Maureen.
wanajuana.
Kuna njama wanapanga.
Hebu ongea naye.
We msichana, we msichana, ongea na Madam Rose.
Wanajuana.
Eh?
Esther. Hello.
Hey,
Aya, kumbe mnaelewananga na Maureen.
nikumaliza tunakumaliza wewe.
Oh.
Eh?
Basi kuja na mimi nitawapeleka mbio mpaka mshangae, wacha nikwambie.
Sasa nikuje.
Sawa, kuja nipatie hizo documents zangu.
Mwambie kuja na document yenye ilikuwa.
Kuja na document.
Hatuna shida sisi. Kuja na document roho safi vitu tuende zetu, vitu zetu tuende.
Eh. Si?
Hatuna shida sisi. Hatuna shida na wewe mami. Unajua saa hii ni kupembeleza tu. Mtu akileta shida nampembeleza tu ndio tumweke hapa.
Lakini yenyewe mapenzi. Imagine sasa tujue alikuwa bwana yako.
Eh.
Sasa inategemea venye unalima shamba. Ukilima shamba hivi hivi huwezi pata mtu. Huwezi pewa mali. Wewe lazima ucheze na akili ndio upatiwe mali.
Ucheze mali za watu.
Ucheze vizuri, sisema ucheze na mali za watu, unacheza vizuri.
Nakwambia nao utakipata tu. Nilipe hizo vitu zangu zote uone ile punishment utapata. Ndio utajua ujui.
Si anasema anakuja, si ndio? Kwa hivyo tumpatie time.
Wacha kuja.
Acha tungoje, hakuna mahali utaenda.
Sawa.
Anakuja. Watu make sure ume subscribe.
Yeah.
Subscribe kabisa. Tunawapenda sana. Nyinyi ni familia yetu na sisi ni familia yetu, familia moja, si ndio? Wa subscribe, waendelee kukupea support.
Eh, wanisupport kabisa.
Kuna watu wamesema wakule nyasi.
Haki. Ikishindikana nyasi watakula, wapende wasipende, na haya wataikula. Ikishindikana, wakikataa nyasi wataikula.
Ndio wao. Waambie, umesikia?
Nakwambia wewe endelea kucheza na mimi.
Watajua Aleko mwenyewe ni nani.
Nakwambia utakula nyasi kama ng'ombe.
Sichezi.
Utatembea tu na miguu nne hivi.
Hata ikishindikana nimekwambia niko na pesa.
Pesa kwa kutoka kwa hii kibanda hii ndio unasema kuna pesa shule. Hiyo
Acha.
YouTube iko na pesa, inanilipa YouTube.
Yote mimi nikupea, imagine mpaka nikampea jina. Vizuri, roho safi, nikamwambia itwa Mike Smarter.
hii lakini
Next Matter TV inalipa pesa mingi sana, inalipa pesa mingi sana.
Smart wa saa ngapi? Kwenda huko. Pesa mingi iko wapi?
sasa shule ama shule bro, ulipata jina ukaamua sasa kugonga watu
Sasa mtu kama uko na pesa mingi unatumia ya mwingine kwa nini?
Mpaka ameita Mike Smarter TV.
Sasa inapata pesa sasa. Hiyo pesa ikikosekana nitaenda nikutolee kwa account nipate pesa.
Na unafanya nini kwa kibanda ya sukuma shilingi 2?
Nilikuwa na
Na avocado.
Unauza avocado yako pole ya nini?
Umesema YouTube inakulipa pesa ngapi?
Eh?
mita 1.
Sasa nani anakuuzia sasa huko?
Mita 1.
Imenilipa milioni 1 juzi.
Na kibanda unafanya naye nini? Alafu nakula ndizi ya 5 bob
Sasa si nilipe pesa
Kwani
unalia unalia unalia.
yangu basi.
sio pesa ni za mambo zangu. Sasa kwa mfano nikingojea kama nisikie kitu kidogo kama nataka kwenda safari mahali, sinatoa hiyo pesa naenda nayo.
Milioni 1.
Sasa mtu ako na milioni 1 kwa bank.
Eh. Hiyo si ni emergency, hiyo si pesa ya
Tony. Wewe kijana, check check wewe.
Alafu anaenda kufungua kibanda ya sukuma pale, achapwe na maji, achapwe na baridi usiku yote na githeri.
Na githeri. Na githeri anapika githeri na maharagwe.
Si uachie wa mama, wa shosho.
Alafu ngoja kwanza niko na swali.
Hiyo ni kujikeep busy.
Sasa niko na swali.
Kujikipupisi na sukuma.
Sikia.
Kwani si uko na hiyo kasi ya kukupea hiyo mita 1?
Kwa nini?
Zinataka wale watu maskini wanaona tuko class moja.
Alafu bro.
Unajua hata nikipata pesa siwezi hapa watu maskini, tunakaa class moja.
Mbona unataka kuhama kwanza? Tumepata umebeba vitu kwa nyumba, mbona unataka kuhama?
Mbona unataka kuhama? Hakuna vitu zingine umetoa vitu.
Mbona unataka kuhama?
Siko na plani mingi. Sio kama niko na pesa utafikiri nitakuwa nakaa hii maisha hii.
Mbona unataka kuhama na hujamaliza kesi, mbona unataka kuhama?
Sipenye ananisumbua lakini acha tujue tutafanya aje.
Mimi nakusumbua nikikuitisha pesa zangu ninakusumbua
Johnson cheki, mimi naona mse tusimwache leo.
Ni venye unanipiga
wewe. Uchukue hizo pesa zangu nirudishie, ningekuwa hapa wewe.
Huyu.
lakini ni venye unanipiga piga kila saa.
Unafikiria mimi nafurahia kushinda kukufuata fuata kama dogi wako wewe? Ha?
Nilikwambia
Wewe.
Shika mashati, shika mashati huyu.
Wewe. Lipa pesa yangu tuachane na wewe kabisa. Utawahi niona kwa maisha yako wewe. Hebu nilipe pesa yangu na utawahi niona.
sawa. Na wewe delete namba yangu saa hii.
Sasa nikufuate wewe ni nini ni nini?
Delete namba yangu saa hii. Chukua simu yako delete.
Nakwambia nishaidelete hata kwa akili hakuna. Ukiona namba yangu hivi unilaani hiyo siku. Ati nikufuate. Nikufuate nini? Lipa pesa zangu zote ujaribu unione kama nitakufuata wewe.
Sasa acha pesa yako nikulipe.
Hata utaona hata shadow yangu karibu na wewe hivi.
Ukiniona na demu mtaani utakuwa unanifuatilia mazuri.
Juu nikikuitisha nini sasa? Nataka uniambie nikikuitisha nini? Kusanya hata dunia mzima utembee na wao.
Basi na usitoe mtoto wangu basi.
Ona huyu.
Hebu ongea na huyu msichana wenu anapiga simu.
Kwani mlikuwa mmepeana mamimba huko?
Asitoe mtoto wangu. Usifanye miscarriage.
Nani alimwambia?
Johncena.
Anasema aje tu?
Kuna mimba yake.
Usifanye miscarriage.
Akona mimba huyo.
Warai nijipate nikiwa na hiyo.
Usifanye miscarriage.
Nitatoa na hizi vidole mbili.
Ndio kuna mimba yake.
Nakwambia niko na mimba yako.
Kwani ulikuwa unanichezea?
Sasa ile kitu nilikudanganyiria.
Si unaona alikuwa ananichezea atazinalia mtoto.
Si hata wewe ushanichezea wewe.
Ukamdanganya kuna mimba yako.
Si ndio?
Kumbe ulikuwa
Unajua ni ile tu anajipenda, anajiweka tu ananipenda sijui nini.
Kwani
Nikaona wacha nimdanganye at least ndio nione kama ataendelea kufanya hizo vitu zangu.
Kwa hivyo ulikuwa unashikisha sio mtoto, ulikuwa unanienjoy tu.
Utadu.
Sasa unaona. Unaona alikuwa ananicheza.
Utadu.
Kwa hivyo mimba kuna story hasa zingine zinakuja tu kwa tunajua, umeona?
Utafanya nini sasa?
Kumbe aliabort mtoto wangu. Ni kama aliabort mtoto wangu.
mpaka nimeshindwa cha kuongea jamani.
Wewe.
Aleko mwenyewe.
Utanikoma nakwambia.
Kumbe naingilia bibi na bwana. Unajua mimi kwanza ni girlfriend na boyfriend.
Wacha leo Esther. Si Esther alisema ako na yake. Wacha leo Esther sio wangu.
Nimesikia kitu mpya. Huyu nani Madam Rose ako na mimba ya Mike Smarter.
Kumbe aliabort na nasema ni nini?
Songa hivi, cameraman anasema tusonge hivi. Usitoroke bana bro. Unajua wewe nakuona sana.
Mimi niko nyuma yake tu hapa.
Huyu akitoroka nitamwekelea leo mawe kubwa. Wacha nikwambie.
Songa hivi. Songa hivi.
Lakini make sure nikupatie kila kitu mtoto wangu, sitapoteza mtoto wangu. Kama ulikuwa unanicheza uko na mimba uniambie, umeambia hadharani saa hii ulikuwa unanicheza. Hata mimi
Ndio ufanye nini?
Anasema kuna mimba yake.
Sasa nikuulize.
naenda kustaki.
Eti
Mambo ya mimba na mambo ya document
Walikuwa nakulana.
Ulikuwa nakulana.
Si mimi umenistaki nikakupatia documents
imeingiliana wapi?
Ati nini?
zako.
Kuna kitu anasema hapa, aseme tu kwa msikie.
Unasema nini?
Waambie tu, ona anatuleta juu sana na anajua.
Sema wewe, sema wewe, akupige.
Namuogopa huyu.
Nimemwambia mimba anasema ati mlikuwa mnakulana.
Hiyo imuhusu. Hiyo kwanza huyo hatafai kusikia. Kwanza hiyo ni nini anaongea mbele ya watu wakubwa?
Hata atoke hapa.
Unajua unaongelea, you know that we are taking with you for my
Huyu ni mtoto hata hajajua kushape. Sasa hizo vitu hapaswi kuongelea saa hii.
Hujajua kunyoa.
Najua.
Unafaa kunyamaza. Wewe tulia. Wewe ni mtoto. Achana na huyu brother.
Achana na nini ya.
Madam Rose, unajua saa zingine Madam Rose unaona ni kama
Na hiyo mambo hizi ni excuse analeta hapa.
Na hatutaki vitu sawa.
unatuficha vitu zingine.
Kuna kona anataka kupiga wewe. Hizo ni excuse analeta. Hatujakuja mambo ya hizo mivitu anasema hapa.
Na hapo na kitu nataka ni heshima.
Mimi hata sitaki kustacha hapa.
Alafu kitu nataka ni heshima.
Nimekuja document.
Ni sawa.
Ni heshima, idumu.
Heshima kwanza.
Nao nipatie heshima.
Hey.
Nao nipatie heshima.
Kwanza keep boundary hapa.
Kwanza umenidharau na unigonga mbele ya wanaume. Hiyo amenidharau.
Boundaries bro.
Lakini yeye ni kukuremind tu anakukwafana anakuambia leta documents kama usikii analipua, unaona?
Nakwambia.
Sasa
Kwani huyu msichana afike muongea naye nini?
Anakuja. Sasa tumpigie tena.
unasema dakika ngapi?
Hebu mpigie. Ama kuna kitu mmedanganyana?
Ndio hata mimi hii kitu imeanza kunipatia stress. Hii kitu imeanza kunipatia stress, itabidi malizana na huyu madam. Na mimi pia naona itakustaki sababu hiyo ni yangu.
Bado unistaki.
Wapi? Namstaki.
Niko karibu.
Kwani ulikuwa na evidence alikuwa na mimba, mkaenda mkapima mka.
Hello.
Umefika wapi?
Wacha tumalizane na hii anastaki.
Umefika wapi wewe? Ndio huyu. Eh? Anaka mbona na kimya? Anasikia sauti yangu na kimya.
Nasema niko karibu kufika.
Eh.
Sawa, anakuja.
Harakisha tafadhali. Huyu mzee wako anasema amechoka na mimi. Tafadhali harakisha, hataki kuniona. Kuja mnipe hizo vitu zangu mimi niende niwaache. Muishi na amani. Ha? Esther. Ni nini ananyamaza?
Huyu anakata kale wapatane moja kwa moja na Aleko.
Atakupatia na shida.
Hata nisikue hapo.
Atakupatia, ni mtu trusted. Hana mambo mengi.
Na jana alifanya nini?
Atakagi fujo sana, analeta fujo.
Nani ya?
Kwanza Aleko.
Ah, kijana.
Akikuja Aleko analeta fujo.
Kijana.
Aleko.
Jiheshimu, unasikia? Unaelewa? Wewe umeshaniona? Ushanisikia? Eh? Wewe unajua mwenyewe nani? Acha ufala bana.
Tulia tulia.
Naweza kutandaza tandaza hapa nikakukatakata na hakuna kitu unaweza fanya. Acha ufala bana.
Haraka. Anyamaze.
Atulie, si ndio?
Atulie.
Kwa mpole.
Acha hata utoto hapa kwanza.
Bro, peana tu documents. Biashara ziishe.
Sasa unajua mimi sina the last word nasema, sikiza.
Unajua mimi si mbaya. Unajua mimi naonanga hivyo watu wanaona ati mimi Aleko mbaya sijui nini.
Acha niseme
Alafu unajua tena ukipeana documents makofi, utakula makofi nini nini hizo.
sawa, acha niseme the last word. Document zikikam si hivyo. Mimi sina mambo mengine. Sina ngoja document.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo,
Documents zinakam, si ndio?
Zikikuja kila kitu ni sawa, tupige hesabu, hesabu pesa yenye ulikuwa
ni hivyo, ni hivyo.
Si ndio?
nayo ni hizi imefanya hivi na hivi.
Ni sawa.
Haina shida.
Sawa.
Tutaenda tukutolea. Si ndivyo?
Ni sawa.
Document.
Tungoje.
Tukae hapo
Tungoje.
Unajua?
tutulie basi.
Atoka tu tungoje.
Kae tu hapo, kaeni tu hapo. Mimi nachunga.
Tungoje tu eh. Hata cameraman amechoka, tungoje tu. Kati tu.